Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kwamba u mzima wa afya, nami namshukuru Mungu kwa nafasi na kibali hichi. Hata kama ni mgonjwa, lakini kwa neema ya Mungu juu yako, ukisikia neno hili tena litakupa nguvu ya kusimama hapo ulipo na kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutaangalia neno lenye kichwa kinachosema kuna namna ukitembea vizuri na Mungu, Mungu hawezi kunyamaza kimya katika maisha yako. Kuna namna ukitembea vizuri na Mungu hawezi kunyamaza kimya katika maisha yako. Lengo la Mungu katika nyakati hizi, uwe na ushirika binafsi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika nyakati hizi Mungu anataka kwamba mtu awe na ushirika binafsi na Mungu direct. Apokee maelekezo binafsi kutoka kwake Mungu. Pia uhusiano wako na Mungu usijengwe katika vitu. Yaani ukipata atabaki kuwa Mungu na ukikosa atabaki kuwa Mungu. Ndicho anachotaka Mungu katika nyakati hizi, kwamba uwe na uhusiano wako binafsi na yeye. Uhusiano wako usijenge juu ya mtumishi fulani, lakini jenga direct Mungu na wewe, ili Mungu aweze kukusemesha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ukitembea na Mungu vizuri, Mungu hawezi kunyamaza kimya kwenye maisha yako. Ni lazima tu atasema na watoto wako, atasema na familia yako, atasema na uchumi wako. Kuna namna ukitembea naye vizuri, Mungu hanyamazagi kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea vizuri na Mungu ni nini au ni namna gani? Yaani kwa kufuata sheria na maelekezo yake. Na nini cha kufanya? Ni kufuata sheria yake na maelekezo yake. Na nini cha kufanya? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, sadaka yenye maelekezo ya Mungu katika madhabahu husika. Sadaka yenye maelekezo ya Mungu katika madhabahu husika. Narudia tena, sadaka yenye maelekezo ya Mungu katika madhabahu husika. Shetani hatapenda usikike kitu kuhusu madhabahu. Shetani hatapenda kusikia kitu kuhusu sadaka. Lakini ngoja Mungu katupa leo ufunuo huu ili usikilize kwa makini, ili uweze kutoka. Yamkini umeomba sana, yamkini umefanya kila aina ya maombi, lakini Mungu hajakujibu. Lakini kupitia maelekezo haya, kupitia ujumbe huu, kuna mahali lazima utavuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka. Ukitoa sadaka yenye maelekezo ya Mungu katika madhabahu husika, Mungu hanyamazagi kimya. Ni lazima atasema na shida yako. Ni lazima atasema juu ya hitaji lako. Narudia tena, ukitoa sadaka yenye maelekezo ya Mungu katika madhabahu husika, Mungu hunyamazagi kimya. Ni lazima atasema na shida yako. Mara nyingi hii ni sadaka yenye maumivu. Mara nyingi hii ni sadaka yenye maumivu. Unatoa mpaka unaugua ndani. Ni formula ya Mungu hiyo. Kwa nini nakwambia kwamba sadaka inaelekezwa Mungu katika madhabahu husika? Kumbukumbu la Torati 12:13 anasema usijaribu, usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali ponapo. Ujiazali, usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo. Sio kila madhabahu ni ya Yesu wa msalaba. Anasema jihadhari, usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo. Kumbukumbu la Torati 12:13.
Kwa nini Mungu anaweka msisitizo kwamba sio kila madhabahu ya kutoa sadaka? Maana madhabahu zingine sio Mungu wa kweli, sio Mungu yule msalaba. Hata manabii Baali nao walijenga madhabahu yao, na Elisha na Elia akajenga madhabahu yao. Madhabahu gani ni jibu kwa moto? Ni madhabahu ya Elia, kwa sababu ilikuwa na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akikwambia utoe sadaka, anakupa na maelekezo ni madhabahu ipi ya kutoa. Tuangalie Mwanzo. Tuangalie kitabu cha Mwanzo. Tuangalie kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura 22. Mwanzo 22. Mwanzo 22. Mwanzo 22. Mstari wa kwanza na wa pili. Kwanza na pili, maneno Mungu anasema, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim. Akamwambia, Ibrahim. Naye akasema, ni mimi hapa. Akasema, umchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakwambia. Kwa hiyo Mungu akikwambia utoa sadaka fulani, haishii hapo tu, anakuelekeza na madhabahu ya kutoa. Mungu akikwambia utoe sadaka fulani, haishii hapo tu, anakwambia na mahali pa kutoa. Alimwambia Ibrahim, chukue mwanao wa pekee. Unajua pekee, hakuna kingine, ni hicho cho pekee yake. Ni sadaka ambayo ilikuwa na maumivu, lakini Ibrahim anatii sauti ya Bwana. Mungu anamwambia kwamba mchukue mwanao wa pekee, nitolee sadaka kwenye madhabahu ambayo nitakuagiza. Mungu akikwambia toa sadaka fulani, mwambie Mungu, nipeleke kwenye madhabahu ipi? Usiishie tu kwamba Mungu amekaniambia nitoe sadaka fulani, lakini muulize na Mungu, hii sadaka nipeleke kwenye madhabahu ipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akisema nitolee sadaka, usiishie tu hapo, mwambie nitoe kwenye madhabahu ipi? Mungu alimwambia Ibrahim, nitolee sadaka ya mwana wa pekee, sadaka ya maumivu pekee, maana yake najua mwana wa pekee, maana hakuna mwingine. Angalia Ibrahim alivyomsubiri Isaka. Angalia Ibrahim alivyomsubiri Isaka kwa muda mrefu, mpaka kumpata ilikuwa kipengele, lakini Mungu anamwambia nitolee hicho hichi. Kuna wakati Mungu anakuelekeza nitolee sadaka fulani, unasema hii ni nyingi. Hapana, unaigawa, unapishana na baraka zako, unapishana na muujiza wako. Ndio kwa maana hauoni mafanikio, kwa sababu kuna sehemu umembania Mungu, kuna sehemu haujampa Mungu atakavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni sadaka yenye maumivu pekee, hakuna kingine, hakuna mbadala. Kwa maana hata jambo hili hakumshirikisha mke wake. Twende mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Hakwenda kinyume, alikwenda ile sehemu ambayo Mungu alimwambia. Ibrahimu akamjengea Mungu madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akaweza kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, ni mimi hapa. Akamwambia, usimnyoshee kijana wako, usimnyoshee kijana wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuia mwanao wa pekee. Anaambia sasa nimejua kwamba unamcha Mungu kwa sababu haukunizuia mwanao wa pekee, haukunizuia mwanao pekee. Kuna vingapi ambavyo Mungu alikuelekeza toa na ukamzuia Mungu, haukapeleka nusu.
Mungu alikupa maelekezo ya kwamba nitolee sadaka fulani, lakini ulinyamaza kimya au ulikaa kimya ukafanya kama hujasikia sauti ya Mungu, kwa sababu ile sadaka ilikuwa na maumivu. Haukujua kwamba ukitoa ile sadaka Mungu angesema na wewe kwenye uchumi wako, Mungu angesema na familia yako, Mungu angesema na ukoo wako, Mungu angesema juu ya ugonjwa wako. Wakati mwingine mwambie Mungu, nimeomba sana, nimeomba sana. Ndio umeomba sana, alikuelekeza utoe sadaka. Je, ulitoa hiyo sadaka? Haukutoa. Ulipishana muujiza wako. Tunasikia sauti ya malaika kutoka mbinguni baada ya Ibrahim kumtolea Mungu sadaka ile ya kuuma. Tunasikia maelekezo kutoka mbinguni kwamba Mungu anamwambia, anamtuma malaika kamwambia Ibrahim kwamba nimejua, nimejua, nimejua kwamba unanicha mimi. Ni kiwango kingine hicho cha Mungu kukwambia kwamba nimegundua kwamba wewe ni mtoto wangu. Ni kiwango kingine, ni level nyingine hiyo. Ukifikia level hiyo, Mungu hatanyamaza kimya kwenye maisha yako, hatanyamaza kimya. Kwamba Mungu akija wakati akiproud kuhusu wewe, lazima hatanyamaza kimya, lazima atakuinua, lazima atakufanyia wepesi, lazima kila uingiapo na utokapo lazima utafanikiwa, maana Mungu anajivunia wewe kwamba nimejua huyu mwanangu ananicha mimi. Kwa hiyo Ibrahim hakumsita kumtolea Mungu sadaka, hakusita. Alivyofanya hivyo, Mungu alionekana. Mara ya kwanza nilivyosikia hiki kitu nikakiweka kwenye matendo, Mungu akafanya jambo. Akanitoa kwenye sehemu moja na kunipeleka kwenye sehemu nyingine, kwa sababu nilifanya hichi kitu na kamwona Mungu. Kwa hiyo sikwambia habari ambazo mimi Mungu hajanitendea. Nakwambia habari ambazo Mungu amefanya. Nilimsikiza Mungu kwa sauti na nikamsikiza Mungu kwa vizuri na nikafanya kama vile Mungu anavyotaka. Hakunyamaza kimya juu ya shida ambayo ilimuita. Mungu naye mhubiri sio tapeli. Sikufundishi hivi ili utoe sadaka au sikuconvince kutoa sadaka, lakini nataka umsikie Mungu. Mimi sina kanisa, lakini nataka umsikie Mungu